Huku wote ambao mlibatizwa, tembeeni muje huku. Bwana asifiwe.
Amina.
Hebu pandeni huku nipige picha kwanza na ninyi kidogo. Bwana asifiwe.
Amina.
Haya, hawa ni watu wamebatizwa, wamezaliwa upya. Wamezaliwa namna gani?
Upya.
Wamezaliwa upya kabisa. Hawa ni watoto wapya. Yesu akitia nanga za hii, hawa jamaa wote wanaenda mbinguni. Hebu chukua na hii upige mimi na hawa jamaa. Kama hujabatizwa bado ni rafiki yake na shetani, maana bado amekufunga. Ukishabatizwa tayari umefunga ndoa ya kiroho na Kristo, unaanza mahusiano mapya ya kiroho. Na ujue kama hujabatizwa alafu kamoyo kana kukataza, ujue ni shetani kakuingia, sio Mungu. Sasa wewe hata uone kwamba mbona hawa wote walibatizwa. Nilikuwa pale siku moja Nyakayondo pale kwenye makambi, tumefanya makambi tukatoa wito, waumini wale tuliwaambia wakaalike majirani zao, kweli wakaalika. Yaani watu wa Nyakayondo niliwapa heko, wakaenda wakaalika majirani zao, wakaja hapo na wakapika ubwabwa wakala nao, mpaka wale majirani wakawa wanauliza na kesho tena turudi, maana wamekula kaubwabwa na kanyama kambuzi. Wanaambiwa karibuni siku zote, na tutakuwa tunakula hivi, tutakuwa tunakula. Yale majamaa yaliyowaalika yakajikaza yakaleta na tusoda, kila mmoja anapata kasoda aliyeleta mgeni. Tukabatiza watu 85 kwenye kambi.
Amen.
Sasa mwenyekiti wa kijiji tukambatiza bwana. Sasa walipomuona anaenda na yeye kwenye kisima cha ubatizo, wananchi wakaanza, unajua tulipitisha watu kama 60 pale, lakini tunapoenda kufika kwenye kisima cha ubatizo tayari tukabatiza watu 85.
Amina.
Aliyetusaidia ni mwenyekiti wa kijiji. Wakati tunapita hapo barabarani Nyakayondo, marafiki zake wakawa wanamuuliza, na wewe unaenda kubatizwa? Ndio. Utaweza? Jamaa nawaambia, mbona hao walishaweza? Kwani mimi na matatizo gani nisiweze? Kama na mwenyekiti anaenda kubatizwa na mimi. Wajamaa wakaunga behewa watu karibu 20. Bwana asifiwe.
Amina.
Ukarimu wa makambi nao niliona ulileta matokeo mazuri. Kahama pale tulikuwa kwenye mahubiri pale, wote wabatizwa. Siku ya kubatizwa, wakishabatizwa wanakula wali na nyama ya mbuzi. Majamaa yalikuwa yamejipanga wiki zote tatu. Hata yule ambaye alikuwa anagoma goma anasema, na mimi sasa niende nikale nyama ya mbuzi na matunda. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wewe msomaji wa mafungu njoo leo uombe sasa. Wewe utawaombea hawa ambao wanamshukuru Mungu kwa kutupatia nuru hii, na mimi nitaomba kwa ajili ya hawa waliozaliwa. Utaomba kwa ajili ya mkutano huu ambao wamenyosha mkono kwa kumshukuru Mungu kuwafunulia siri zilizoko katika Danieli sura yake ya 7. Maana yake kwamba wanahitaji waendelee kuwa chini ya mafundisho ya unabii wa Biblia ili yaweze kuwaimarisha. Maana unabii wa Biblia huimarisha imani. Twende kwa maombi.
Baba, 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 jina lako litukuzwe. Wewe ambaye ulimleta mtumishi wako Mchungaji Joshua King atufundishe unabii, na tumefundishwa, tumeelewa. Hivyo ninaomba kwa ajili ya mkutano mzima, kwa sababu wamefundishwa, wameelewa, ninawaombea wasiishie kuelewa tu, waendelee kuelewa na kuelewa na kuelewa zaidi zaidi. Endelea kuwafungua akili ili kadiri siku zinavyozidi kusonga waendelee kushukuru kwa sababu ya ujumbe huu. Tunaomba kwa jina la Yesu, amina.
Amen. Baba na Mungu wetu uliye hai, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, uliye na Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Asante sana kwa kutupatia nafasi ya leo kukuabudu katika maeneo haya kwenye mikutano hii. Tunashukuru pia kwa zawadi ya neno lako.
Amen.
Asante sana kwa ajili ya hawa watoto wachanga katika imani waliozaliwa siku ya leo kwa njia ya ubatizo.
Amen.
Ninawaleta mikononi mwako Mungu, waimarishe.
Amen.
Najua wanaweza kuchekwa na kudharauliwa kwa ajili ya jina lako, Ninaomba Yesu kaweze kusimama upande wao.
Amen.
Kawapiganie tangu sasa na hata milele. Kawafanye kuwa wahubiri watakaosababisha wengine waje kwa Yesu.
Amen.
Wapatie nguvu, lolote ambalo watakutana nalo, wapatie uwezo wa kuweza kulimudu.
Amen.
Kama watakutana na maswali, wapatie majibu.
Kweli.
Kama watahitaji kwenda kushuhudia wengine, wapatie uwezo huo.
Amina.
Na ukawaandae tangu sasa kwa ajili ya ufalme wako.
Amen.
Naomba mapenzi yako yatimizwe, ni katika jina la Yesu naomba, amen.
Amen.
Mungu awabariki sana. Naweza kwenda sasa. Mungu awabariki. Jamani, mnasemaje kwa ajili ya hawa wazaliwa wa leo?
Amina.
Muwatunze sasa.
Amen.
Ninyi mliobatizwa zamani muwatunze kabisa waimarike. Na ninyi mliobatizwa sasa ndio shughuli imeanza. Kuanzia kesho anza kuleta rafiki yako na yeye abatizwe.
Amina.
Na ninyi washiriki leteni watu wapya tujifunze nao neno la nani?
La Mungu.
Hapa ndio sasa tayari tumeshaanza wiki ya pili. Kesho tutatembelea Teherani, Wamedi na Wajemi. Huyu dubu unayemuona ana mbavu tatu kinywani mwake. Kesho tunaenda kuangalia mambo aliyoyafanya na leo yako wapi.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwaya iko wapi hapa? Kwaya. Wana kwaya. Simleta hata kawimbo sasa wana kwaya hapa.
Ushuhuda. Ushuhuda wa Yesu.
Sasa watu wa ushuhuda.
Unafanya nini hapa, mtu wa Mungu Elia? Sauti.